Shirika la kutetea haki za wanyama la nchini Marekani, PETA, ambalo limetoa taarifa ya kuchukizwa na kitendo cha rapa Kanye West kutumia picha ya nyani aliyechunwa kama cover kwa ajili ya wimbo wake mpya aliyomshirikisha rapa The Game. Muda mfupi baada ya Kanye West kuzindua wimbo wake mpya wa Yeezy, shirika hilo la kutetea haki za wanyama kupitia kwa rais wake lilitoa taarifa likiwashtumu wawili hao kwa kumtumia nyani aliyechunwa ngozi katika sanaa yao kwa madai ya kuwa si jambo la kiutu. Na nukuu, "Ni nyani wenzetu na si wa kuwanyanyasa kwa malengo yoyote, si maabara, mbuga za wanyama za barabarani, sinema ama soko la nyani," alisema rais huyo. Hadi sasa hakuna yeyote kati ya Kanye West na The Game aliyojibu tuhuma hizo, licha ya picha hiyo kuendelea kuwepo kwenye kurasa zao za mitandao yao ya kijamii kama tangazo la wimbo wao mpya wa Yeezy. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, Mo Info Mo Update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa pa Mandai TV. Kubwa ni kuendelea kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinakuwa zinatembea hapa muda na wakati wote. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine.